Betting nayo kwangi ya kila mtu.
Umebeti tena, si uliniambia hujabeti?
Mimi haki ya Mungu nakwambia ingeingiana.
Hmm?
Mimi ungewahi niona kwa hapa hapa hati nashona viatu. Mimi haki ya Mungu.
Wewe hata ushinde milioni ngapi utashona viatu miaka yako yote.
Jana nimekelea kitu.
Wallahi sikudanganyi.
Bro, nashona viatu ya.
Juzi umeshinda elfu ngapi?
Buda nakwambia.
Sijui 15,000 umekunywa yote.
Si 15,000.
Mm.
Ilikuwa 18,000. Lakini sasa nikaamua nikarudishia zote, nikarusha ndani. Tena bro, nikaweka multibet ilikuwa nipate 220M.
So uliisha umekunywa yote. Mm. Alafu
Unaniona kaka afala ati mimi sijawahi kufikiria mambo ya nini?
wewe baozi. Lakini acha nikushow. Unaona hii mashida iko tu hii Kenya. Ah, haiwezi isha. Haiwezi isha hata siku moja.
Shida gani bro? Unajua sasa shida ziko mingi.
Au hujasikia nini?
Mimi mwenyewe niko na shida zangu, sasa ukiongea Kenya.
Haujasikia inaitwaje? Likoni. Ule madhe fulani manze na mtu yule alianguka kwa maji.
Serious.
Wallahi manze.
Sinasikia kuna mzungu fulani alikuja kuwasaidia. Kwa save naye ikakuwa noma.
Ngori, wewe imagine uende huko chini upate huko Octopizzo amerelax pale chini na reckless. Unafikiria nakwambia yes bana. Utaanzia wapi?
Octopizzo.
Mimi kama swimo siwezi ingia chini na ingia tu pale shallow end.
Wale wanaishi chini ya maji.
Sasa
Poa sana.
Poa sana madam.
kofiti, kuna kiatu yangu fulani hapa niliacha. Umemaliza?
Ah, ilikuwa kiatu gani?
Boot fulani hapo ya black mrefu.
Ya black mrefu.
Eh.
Ngoja ngoja. Haya, haiwezi kuwa hapa. Patia dakika moja eh.
Sasa boot inatoshea hapo hata eh.
Umesema black refu, black refu. Oh, ndio ile ni hii. I think ni hii.
Eh, ndio. Eh.
Kabisa. Madam, na ni kama sijashona.
Wewe mzee uko serious. Hii kiatu nimeacha hapa for one whole week. Na nishakulipa, alafu niambia tujashona.
Sivyo madam.
Ah, hebu nipe hiyo kiatu, nirudishie kiatu yangu.
Sawa.
Na pesa zangu pia.
Ai, hapo sasa kwa pesa itakuwa ngumu.
Hujalipa. Ah, mi sitaki kujua, nadai pesa yangu saa hii, saa hii, saa hii.
Kidogo itakuwa.
Madam, so relax, akushonea tu viatu uende naye.
Wewe ndo fundi. Hebu chukua hiyo kiatu. Nikirudi next time hujashona, nitabeba tu hizi maviatu zote zenye unaona hapa na pesa zangu lazima utarudisha. Sitaki ufala.
Ai.
Madam amejaa ngori.
Wacha nishone tu saa.
Yaani tunaona shida za Kenya alafu anakuja na yake.
Ya Mungu nakwambia hizi ni manuks.
Lakini pia shona viatu za watu bwana.
Manuks kama hizi mimi sipendagi.
Wewe pia shona viatu za watu.
Kwani ni ya nini?
Wasichana wa Nairobi ni, lakini by the way, ile kiatu yangu umeniweka sole.
Kwani ni ya ng'ombe? Hii ni ya kiatu ya mtu. Kiatu yako iko bro.
Pia usitafute sana vimetafuta hiyo msichana tafadhali.
Kiatu yako nimeshughulikia hata hiyo ndo next. Si ndio hii? Si nakwambia kiatu yako ndio hii.
Ah, sasa si ilikuwa weke sole fulani.
Alafu bro, hii kiatu yako shida ni sole. Lakini saa hii sole ndio hii. Hadi nilikuwa nimeweka sole hapa kando. Unaona hii sole? Hii sole ni kitu flexible, unaona? Na ni soft.
Sasa utakaje sole ya official kwa timba.
Sikia bro, sikia.
Timba logo kiatu.
Mimi ndo najua mambo ya viatu bro. Hii ni timba, si ndio? Lakini sole ndo shida. Ukiweka hii sole itakuwa soft na utaweza kubeba na kiatu itatokea fit. Itakaa tu official na bado ni timba.
Ah, we.
Sijui kama unaelewa.
Wewe wachana, mimi tena kufuata viatu vinataka.
Eh?
Kitu by the way bado tu inaweza. Hii pesa haijaisha hapa.
Yes. Si ungoje nikutengeneze bro ukuje uone. Eh?
Azi, mimi wacha tu nicheze nayo.
Oya. Na
Oya, niaje?
Fiti sana.
Kwa fiti? Fundi.
yes.
Nataka unibrushe ka kiatu manze. Unipakie rangi kiasi.
Buda rangi imeisha.
Hmm?
Rangi imeisha.
Sasa nipanguzie basi.
Wewe buda hiyo kazi ya
Kupanguza unacheki matope manze.
hiyo kupanguza ungefanya kwa nyumba bro. Huku haiwezi.
Ah, sasa wewe ni fundi na una rangi bro.
Haiwezi, mimi ni mtu wa kushonesha tu bro.
Huyu ni
So fungue kibanda.
Kibanda nini?
Una rangi unashona viatu.
Ah, we ni nini pia
Cheki wewe ishia.
Cheki huyu msee hana rangi anashona viatu.
wewe sasa? Sasa si kazi yake ni kushona, si kubrush viatu za watu.
Si ati mimi ni kitu kama mimi.
Wewe
Mimi
Ah, wewe
brush viatu zako zenyewe hata hii ni viatu unashonesha watu.
si hiyo si kazi yangu bro. Mimi ni kuripea, mimi si kazi Hiyo ni kazi unafaa ufanyiwe na bibi yako ama
Sasa wewe pia unabonga.
Eh, toka hapa.
ujifanyie.
Eh, ona.
Cheki huyu msee. Fungua kibanda bro.
Ama enda tafuta fundi mwingine huko.
Fungua kibanda.
Toka hapa.
Ah, unaniambia nini wewe?
Kwenda.
Ona huyu.
Cheki huyu boy.
Huu kijana hana kiatu.
Vijana wa Nairobi, vijana wa Nairobi. Kijana amekata longi, amekata longi kutokea huku.
Watu wako na viatu 10,000 na waongei na huko watu hapa ni hii si ni ile kiatu ya 200.
Amekata longi kutoka huku hadi huku. Kijana hata sijui ni kitu gani.
Bwana kijana. Ningekuwa nishamaliza hii kazi lakini
Lakini pia tafuta rangi. Ah. Brushia watu viatu. Huyu ni watatu anaulizia.
Lakini hapa unajua hiyo ni kazi nyingine. Alafu nataka fanya rangi.
Ama mimi nifanye hiyo. Mimi ni kazi yangu.
By the way, fanya rangi.
Ah, mimi niko na kazi bro.
Fanya kazi gani?
Mimi niko na kazi.
Kazi kukaa tu hapo.
Unaniambia hivyo?
Yaani kazi ni kukaa tu hapo kuna kazi.
Niende. Niende. Ah, niende.
Usiende, usiende, usiende utaona wacha nikuajiri ukue unapanguzia watu viatu.
Eh. Mimi niko na jokes mingi na kwanza hapa nakutupea jokes alafu nataka kunifukuza.
Wewe unatufanyia kazi inakuwa soft lakini hawezi nunua githeri.
Unataka kidogo?
Tu.
Huko chini sasa.
Huwezi nunulia fundi kitu.
Ah, by the way, nani alikam?
Nani?
Huyu msee nilikushow anaitwa nani?
Nani kuna mtu umenishoa ati ana.
Habari yako fundi?
Ah, poa sana.
Hii kiatu yangu hapa nataka uchape tu kasweti hivi kidogo.
Eh.
Si unaona tu vile imefade.
Oh, yeah.
Unichapie tu kafeti. Unacheka nini?
Iko hiyo, iko hiyo iko.
Ngoja ngoja, wewe unacheka?
Eh. Hiyo. Eh.
Unichapie tu kafeti kidogo alafu kama unaweza niwekea tu kauzi hapa hivi.
Sawa sawa man. Yote nitaweka tu, nitaweka saa hii, hata hii kazi wacha kwanza ikae.
Nitashukuru.
Kaa hapa madam.
Hata mwenyewe ni kama haizi rudi saa hii.
Kumbe umesema unaitwa nani?
Eh, wewe fanya hivi, mimi nashughulikia, si wacha wakae hapa. Wewe amuka, simama, kaa hapo kando. Ni nini?
Ah, sawa unanifukuza.
Nikukaribia.
Eh, karibia ndo unielezea.
Sasa atafanya kazi aje kama
Hapo ulikuwa tu sawa.
Eh? Sasa umesema ni nini eh?
ni sweat tu juu vile imefade hapa.
Eh. Wapi?
Nataka unipatie sweat.
Nataka ukainue mguu kidogo.
Na mbona unainua mguu yangu hivyo?
Mguu nifikie.
Ikufikie nini? Si uniambie tu nitoe kiatu.
Unajua sikutaka nikwambie utoe, ndo tuharakishe.
Ungeniambia tu nitoe kitu, tunaharakisha nini na kutoa kiatu hata ni dakika tu moja.
Hiyo ni tuta waste time. Tuta waste time ni unaona ukitoa.
Ah, madam, ona mimi if you ask me, mimi nitakwambia.
Ngoja nakuuliza kama nani?
Cheki.
We ni fundi?
Cheki madam,
Ah,
Nyinyi
inua tu
azi.
ni wale watu wa mnanga kazi mnakuja tu kung'eta.
inua tu.
Mbona unainua mguu yangu?
Hii mguu hii.
Inua tu.
Usinishike, ni nini mbaya na nyinyi?
Si unaona hata huyu jamaa anaona vizuri.
Anaona nini? Si mniambie nitoe kiatu tu ndio upake rangi vizuri.
Okay, ndio okay. Ndio kazi iko
Usitoe kiatu, hiyo ni kazi
Ala.
rahisi.
mingi, hiyo ni kazi mingi, usitoe viatu.
Ndio kazi iko rahisi, hii mguu ya huku eka hapa.
Eh, weka.
Alafu hii.
Weka hapa. Eh, hii weka hapa.
Nimekwambia usinishike tena.
Oh, ningekuwa wacha nikumalizie haraka.
Hizi ni ajenda gani mnaniambia nipanue miguu hapa?
Wacha nikumalizie.
Nimekuja hapa kupanua mguu ama kupakiwa suede.
Wacha nikumalizie haraka madam. Siuelewe.
Hapo sio mbio.
Hebu niondokee nipite, hamna heshima hata nyinyi sijui ni watu wa wapi.
Fundi.
Nani kula kitu?